Tusalie kwenye masuala ya utawala na uongozi, ni kwamba Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetangaza rasmi tarehe ya uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Bungoma baada ya aliyekuwa seneta Moses Wetangula kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la kitaifa. Kufungamana na hayo basi ni kwamba tume hiyo kadhalika imetoa tarehe rasmi za chaguzi katika wadi mbalimbali kwenye kaunti za Narok, Nairobi, Siaya na hata Kakamega, anavyoarifu Zakias Mwasame.
Kupitia gazeti rasmi la serikali, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC imetangaza tarehe 8 Disemba kama siku ambayo wapiga kura katika kaunti ya Bungoma wataelekea debeni kumchagua seneta wao mpya. Hii ni baada ya aliyekuwa seneta wa kaunti hiyo Moses Wetangula kuchaguliwa kuwa spika wa bunge la kitaifa wiki mbili zilizopita. Tayari zaidi ya wagombea 10 wameonyesha nia ya kutaka kumrithi Wetangula. Aliyekuwa mbunge wa Bumula Moses Mwambu Mabonga na mfanyabiashara Joseph Lendrix Waswa ni miongoni mwa wale wanaopania kuwania kiti hicho kupitia chama cha UDA. Aliyekuwa mbunge wa Kanduyi Athanas Wafula Wamunyinyi, ambaye pia ndiye kiongozi wa chama cha DAPK, atapeperusha bendera ya chama hicho. Na tiketi ya chama cha Ford Kenya imewavutia zaidi ya wagombea 7. David Wafula Wakoli, msaidizi wa muda mrefu wa spika Wetangula, anapigiwa upato. Hata hivyo, ana ushindani mkali kutoka kwa wagombea wengine akiwemo chipukizi Eric Nakhurenya. Lakini wenyeji wa Bungoma wanatarajia kumchagua kiongozi wa aina gani kumrithi Wetangula?
Tungependa tuweze kuchagua seneta ambaye atakuwa anawakilisha wakaaji wa Bungoma na kaunti nzima ya Bungoma kikamilifu, bila mapendeleo, bila kutenga maeneo.
Tunataka viongozi ambao wako na msimamo, viongozi ambao wanaweza pinpoint makosa kwa government ikuwe ya county ama national government bila kuogopa. Na pia tunataka viongozi ambao wako na maadili.
Tunataka mtu yule leader ambaye anaweza kufikiwa kwa urahisi, ambaye especially ambaye anaweza sikiza kilio cha wamama wa chini, ambaye anaweza sikiza kilio cha vijana. Na hapa Bungoma hatutaangalia chama ama mrengo ni gani, tunaenda kuchagua mtu.
Zakius Masame, NTV, Bungoma.